Naam, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G kama ilivyo kawaida. Leo hii siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 4, Diwani Hafidh Abdalla, diwani wa kata ya Kabanga, ameendelea na ziara yake ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Yaani hii ni kitongoji kwa kitongoji. Uncle G, vipi? Kwema lakini?
Niko fresh.
Tupe vitu, tupe vitu.
Siku ya leo tarehe 30 ni funga mwezi katika mwezi wa Aprili, ambapo ni siku ya pili katika mwendelezo wa mikutano ya diwani wa kata ya Kabanga Hafidh Abdalla, ambapo ameanza na kitongoji cha Mchuya, lakini Mundimanga na kumalizia katika kitongoji cha Murukukumbo ya chini. Kwa hiyo tukiangazia kwa haraka haraka baadhi ya kero katika kero ambazo zimeibuliwa katika mikutano ya leo ni pamoja na swala zima la umeme kufika vitongojini, lakini pia swala zima la maji. Lakini kero nyingine ambayo imezungumziwa ni pamoja na ulinzi na usalama, ambapo imeonekana watu kutoka nchi jirani wanaingia na kufanya huu udokozi. Ni pia naweza nikasema ni kwamba yapo mengi ambayo yamezungumzwa katika mikutano ya leo, lakini yanaweza yasipatikane katika kipindi hiki, lakini yakapatikana katika habari ambazo mtazamaji ataanza kuzipokea kuanzia siku ya kesho, kwa sababu tumekusanya package kubwa sana.
Hapa tuna shule ya msingi Murukukumbo ya chini hapa. Tuna kanisa letu la RC hapa, tunashindwa hata vyombo kuvipiga havipo tena, tunatumia betri. Sasa betri itaweza kuliza kinani? Haiwezekani. Hapa tungekuwa hata na umeme na kuchomelea hapa, tungekuwa na saruni. Watoto wetu hapa wanahangaika kilomita 3 kwenda mjini, unamtuma saa 12 hawezi kwenda kunyoa. Lakini kama umeme ungekuwa hapa tungekuwa na saruni.
Serikali iko ishaweka bajeti yani. Sawa? Ishapitisha bajeti, sijajua lini itaanza, lakini serikali imeamua kupeleka sasa umeme kwenye vitongoji vyote nchi nzima. Nchi nzima, sio Kabanga, yani nchi nzima. Kwa hiyo huo mradi ni mkubwa wa nchi nzima, kama vile ni mradi wa nchi manake.
Kitongoji kina watu zaidi ya kaya 500 kama sikosei. Sina kumbukumbu vizuri kwamba mimi sio kiongozi kwamba nijue idadi. Kaya 500 ni zaidi ya watu 1000. Yaani tukihesabu watu wawili wawili ni zaidi ya watu 1000. Japo hawajafika wote hapa. Maji yaliyoko huko tunayoyachota hayo sio safi wala salama. Sasa hivi mvua zinanyesha, maji yanayoteremka kutoka milimani huko Nzaza wapi, yote yanakusanyikia upande mmoja, tunaenda kuchota hayo hayo. Hatuchemshi maji huku kijijini, mheshimiwa. Ni uongo jamani? Ni kweli. Hatuchemshi maji sisi. Na vyanzo vya maji ukizunguka huko kote vyanzo ni vibovu. Yaani wewe ukienda pale utasema hawa ni ng'ombe wanaochota hapa au ni binadamu.
Ningependa kuuliza uongozi ulioko hapa, hata kama maji haya yatakuja kutofunguliwa, nimeona wameweka vituo vya barabarani. Je, kwetu vijijini yatafikaje na sisi tutapataje? Maana wananchi kwa Mchuya ya chini kupata uwezo wa kuvuta maji kutoka barabarani kuyafikisha vijijini nyumbani kwake itakuwa ni ngumu.
Kero yangu au kero yetu ni juu ya maji. Kuna maji haya ambayo walituambia kwamba yatakuwa yanapatikana mazingira yetu, wakahamasisha kwamba wananchi tuvute maji pale kwenye hilo bomba. Sasa tulivuta, tangu maji hayo yafungwe yameshatoka mara mbili, na tunajiuliza, je, haya maji yalikuja kwamba yatoke mara mbili au kuna watu wameweka mkono wao kwamba yasiwe yanatoka ili waendelee na biashara zao?
Mimi niliomba bomba lifike mpaka mwisho kwa sababu naamini wananchi wote mnahitaji maji. Tungekuwa tusemi kwamba serikali ilikuwa haioni kwamba umuhimu wenu, basi ili bomba silingeishia huko. Na naelewa wananchi? Bomba limepita mpaka kule. Yoyote ambaye anaona na uwezo wa kulipia gharama za kuvuta maji nyumbani kwake aandike barua kuomba maji.
Lakini changamoto yangu ni kwenye upande wa wezi huu mdogo mdogo. Kwa kweli kwenye mashamba tulionayo hapo nyumbani, sasa hivi kila baada ya siku 2 ndizi mgombani inaondoka. Kiamka unakuta wamevuta ndizi wamekata. Lakini ukirudi kwenye mazingira na nyumba zilizotuzunguka zimejaa Warundi wengi wanaishi. Lakini ukiwauliza wahusika wanaowapangisha hakuna majibu wanayokupa. Mara wanarudi wanalalamika kwamba sio wale wanaoishi mle. Lakini na miaka 24 kwenye huu mlima wa Kabanga Nimeanza mwaka wa 25. Nilikuwa sikutani na ujambazi kama huu wa kuingia migombani na kukata ndizi. Tena wanakatia juu inabaki imesimama.
Lakini hawa hawa viongozi tunakaa nao kwenye vikao vyetu vya kiusalama, unawauliza, je, una wahamiaji haramu? Hapana, kwenye kitongoji changu sina. Ukiwapa karatasi basi hata za asili niandikie, utazisubiri sana. Kabanga oi! Tubadilike sisi wenyewe. Mlinzi wa kwanza ni mimi na wewe. Lakini pia tunawashikilia hawa watu wa nje sana. Jamani viongozi, mimi nawalaumu kwenye hilo. Nikisikia swala la wahamiaji haramu wakati tuna viongozi tena mabalozi nimewaona vijana, ninashangaa. Na kila leo ninaambiwa wahamiaji haramu hawapo. Ukiambiwa kaya zilizopo utaambiwa ni nyumba mbili ya fulani na fulani. Wakija kwenye msako, nyie viongozi ndo mnakuwa wa kwanza kuambia oya, kesho kuna nini? Kuna msako. Uongo ukweli? Sasa kwa staili hiyo tutamalizaje hao ili wimbi la wahamiaji haramu? Sasa mimi kuanzia leo ninaomba mkiona ni kero, ni changamoto hii inaendelea, naomba muwasiliane na mimi, hata kwa asili nitumie ka message. Ubalozi wa fulani ana Warundi 10 kaya fulani fulani kwa message. Nikija tunaanza na we balozi na watu wako, tunaswaga wote, kama ni kaya 10 wote na balozi wake tunapeleka wapi? Uhamiaji.